Au tutumie hiyo, unajua Tanzania Unforgettable. Angalau mandhari ya tuendelee kukuza rasilimali zetu na tulete taste tofauti kwenye tasnia ya fashion. Swahili Fashion Week tumejipanga vizuri mwaka huu. Mwaka huu tuna zaidi ya wabunifu 33, baadhi yao wapo hapo, nitawatambulisha rasmi baadaye. Mwaka huu pia kama kawaida tuna tuzo za ubunifu na kila mwaka yanaongezeka kwa sababu ya inputs ambayo tunapata kutoka jamii. Mwaka jana tuliongeza tuzo la mbunifu wa mavazi nguo ya wanawake peke yake. Mwaka huu tumeongeza tuzo mpya ambayo ni mbunifu wa mwaka wa mikoani, kwa sababu kila mwaka tulikuwa na mbunifu wa mwaka kila mwaka, lakini kwenye hiyo kinyang'anyiro naona fursa na nafasi kwa ajili ya wabunifu kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam yalikuwa ndogo mno. So kwa ajili ya kupatia fursa wabunifu ambao kuna wabunifu ambao wanafanya kazi nzuri sana kutoka Songwe hadi Mbeya, Iringa, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, mikoa zote kuna wabunifu wengi tu, na kupatia fursa inclusiveness kwamba watu wabunifu wa mikoani watambulike pia. Mwaka huu tumeanza na mbunifu wa mwaka mikoani. Hata Zanzibar tuna mikoa zao tano pia yatajumuishwa kwenye hizo tuzo. Mbunifu ambaye kutoka mikoani anaweza kuwa kwenye kinyang'anyiro ya mbunifu wa mwaka pia, lakini yule mbunifu ambaye hayupo kutoka Dar es Salaam watatuomba msamaha, hawawezi kuingia. Hatutambui kwenye hiyo tuzo mkoa wa Dar es Salaam kuwa mkoa kwa ajili ya kuwania hiyo tuzo. Na kuwa mkoa wa Dar es Salaam na wilaya yake yote sita. Mwaka huu pia ambaye balozi atazungumza baadaye kwenye hiyo forum, kujiandaa wabunifu wetu jinsi gani wanaweza kuangalia soko sio ya Tanzania tu, kwa sababu soko ya Tanzania ipo, kuna soko ya Afrika Mashariki na kuna soko ya SADC pia ambao hatujaweza ku explore vizuri. Lakini hayo yote yanahitaji maandalizi, na kwa ajili hayo kuna mbunifu kutoka Italy atakuja ambaye pia ataonyesha nguo zake, lakini atabadilisha mawazo na wabunifu wetu jinsi gani ya kutengeneza nguo au jinsi gani ya kupackage na brand nguo zako ili zinaweza kutoka nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Kwa hayo mafupi, kuna ile tuzo mashindano ya wabunifu wa chipukizi Washington Bembela Emerging Designers Competition, na theme ya mwaka huu tayari tuna finalist 8 ambao walipatikana kutoka washiriki kama 22 ambao waliapply, na kwenye hizo theme ya mwaka huu ni wazi la taifa kupitia wazo la vijana. So vijana wanafikiria nini kuhusu wazi la taifa? So tutaangalia hawa wabunifu chipukizi watakuja na nini kwenye mtazamo kupitia vijana kuhusu wazi la taifa. Tarehe 22 kutakuwa na pop-up shop nyumbani kwa balozi wa Italia, ambapo inapatia fursa kwenye wabunifu lakini wajasiriamali ambao wako kwenye sekta ya ubunifu kuonyesha na kuuza bidhaa zao, inaitwa pop-up Sundowner. Na kama kawaida Swahili Fashion Week pia inatoa fursa kwa ajili ya wanamitindo, yani kwa lugha ya Kiingereza models. Baada ya kupiga kura kwenye serikali za mitaa tarehe 24 mchana tuna model casting kwa ajili ya Wanamitindo ambao watakaochaguliwa kwa ajili ya kuonyesha kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week ambao itafanyika kutoka tarehe 6 hadi tarehe 8 Disemba jijini Dar es Salaam na hapo hoteli ya Serena. So tunaomba wanamitindo ambao wanataka kukua, wanataka fursa, hawajapata fursa, wanalalamika sijui inaanzaje, hiyo ndio sehemu yako. So tarehe 24 kutoka saa 8 mchana tunasaili wanamitindo kwa ajili ya Swahili Fashion Week. Hata kama hujawahi, lakini ni ndoto yako, tunashawishi wajitokeze na wale wabobea pia wajitokeze ili wanaweza kusailiwa. Sina mengine zaidi, lakini maonyesho kama hayo zina changamoto nyingi sana. Lakini tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano awamu ya 5 kupitia Baraza la Sanaa ambayo ni baba yetu na mama yetu kutusaidia na kutupatia mwongozo. Na bahati mbaya Bwana Mngereza alitarajiwa kuwa hapo, lakini alitoa udhuru, hakuweza kufika. Na tunashukuru sana BASATA kwa ajili ya hilo. Sina mengi, niwakaribishe kwenye meza kuu wazungumze kuhusu maonyesho ya Swahili Fashion Week na mchango.
Some of them decided to make a business out of their passion. So like Marta Zampolini, the first inspiration was at home. She's very young, she's less than 40 years old. She will be here also to have a meeting with the Tanzanian designer. So it will be a very good occasion for both sides to know each other. It's not master students, but it's professionals doing the same thing in two different parts of the world. And both of them aspiring also to reach new heights in their job. Finally, I like also to say that, as I said before, to repeat again the message that fashion is industry. As we know very much the importance of industrialization for this country, this is the top priority for your government. And fashion can be one of the sector, one of the many sectors where Tanzania can excel. Passion is required, creativity, access to international ideas.
Haya wakati tuko vijana, lakini tukaendelea mpaka miaka 90, 92. Wakati kwa nyumba ya sanaa pale tulikuwa tunaandaa sana fashions, lakini katikati majukwaa haya ama yalikufa au yalififia kabisa. Lakini ujio wa Swahili Fashion umeibua sio tu majukwaa, lakini jukwaa lenye kiwango kikubwa sana. Nimekuwa nahudhuria Swahili Fashion Week kuanzia maandalizi yake ni ya kiwango cha kimataifa, na kwa kweli lazima tushukuru kwamba inatuwakilisha vizuri sana, lakini haifanikiwi kwa urahisi rahisi tu. Mimi nimefanya kazi na Mustafa na mara mwisho nimefanya naye kazi kwenye tamasha kubwa la Jama Fest. Mustafa alikuwa ni mgomvi kabisa, anakuwa mwenye hasira kabisa kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni low quality. Alifikia pahala akasema ni bora tuwailishe hii fashion kuliko tuingie katika chini ya ubora. Na kwa kweli tulishawishi wizara, waziri wetu Mwakyembe akasema jamani, tumsikilize huyu ni mtaalamu. Lakini mwisho wa siku katika Jama